Nisidanganye zama, kujitoa kimwili kwa ajili ya mama yangu ni cha ajabu sana, sio kila mtu anaweza. Nilifika stage yani watu wa benki wamempigia simu, mimi mdogo niko kama nilikuwa tayari na yani mimi maisha mjini najua kuna ile sijui kutafutiwa mwanaume mwenye hela, mimi nishashindwa vyote, nishashindwa. Nilifika stage kama mamangu ana shida yani like mara kama mwenyewe siwezi kumsaidia. Afu Jumatatu inabidi awasilishe nini benki. Nikaenda kumwazima mtu hela, akaniambia no, mimi siwezi kukupa hela for free Gigi. Mimi nawezaje kumpa hela msichana mzuri kama wewe bure? Nikamwambia what do you want? Akaniambia nataka nilale na wewe. Nikamwambia kulala na mimi naona utanipa hiyo hela. Nikamwambia okay, if ni kulala na mimi huwezi kunilala mimi kwa hela hiyo tena. Na mimi nikasema nikabidi sasa nijitumie ugigimani. Sasa mimi nienda kumkopa. Sikutaka kulala naye wala nini. Nikamwambia oh basi hivi na hivi. Yaani wewe mtu nilikuwa namheshimu ila mpaka leo namchukia kwa sababu yani alikuwa anaweza kunisaidia bila kufanya chochote, lakini aliamua kutumia pesa yake, sijui mabavu yake ili kunitumia to the moment ambao mimi nilikuwa na shida. Yaani kitu ambacho watu hawajui, nimejisacrifice sana kwa ajili ya familia yangu.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa katika umri huo au ilikuwa kipindi cha nyuma ambacho bado
Kipindi nilikuwa mdogo, hata mama yangu sidhani kama anajua hichi kitu. Siwezi hata kumwambia, but na mama mimi alikuwa anitumi like alikuwa hataki hata nijihusishe na mambo yake ya madeni. Ila mimi nilikuwa nalazimisha kumsaidia na hii sinaweza, ilikuwa bado sio sasa hivi hata naweza nikasema mama wait next of month nitakupa hela. Ilikuwa siwezi na force, natamani na mimi mama yani sasa nilikuwa naamini anipendi, alafu nilikuwa naamini labda nikilipa hii deni atapata mapenzi yake.
utapata mapenzi yake?
I was wish to nikae na mama hata dakika 10. Mamangu she's rude mother, yani ambaye hataki mazoea na watoto wake, anataka respect kwanza, sababu anaamini bila heshima hawezi. Kitu cha ajabu ambacho nishawahi kufanya,